Zoezi hili ambalo tumehitimisha saa 10 alasiri hii lilianza kwa mchakato ulioanza tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo wagombea walizindua kampeni zao rasmi baada ya kutangazwa na tume kwamba zilitakiwa zianze 26 mwezi huu wa 8. Na toka wakati huo tuliingia kwenye chakamchaka ya kufuatilia wagombea ambao walikuwa katika ngazi tatu. Kuna wagombea 13 ambao walikuwa wanagombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tulikuwa na wabunge na madiwani, na wote hao walipewa fursa ya kunadi sera zao kwa ngazi mbalimbali maeneo mengine na ndani ya kanda. Katika kipindi chote kuanzia tarehe 26 mpaka tulipohitimisha jana kampeni hizo tarehe 27 mwezi Agosti, tulikuwa hatuna tatizo kubwa lililotokea kati ya jeshi la polisi na wagombea au na wanajamii. Na nianze kwanza katika hili kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye alituwezesha kusimama kama Watanzania katika kuandaa mazingira haya ambayo yalikuwa rafiki na salama ya kuwafanya wagombea watimize wajibu wao wa kunadi sera zao, lakini jeshi la polisi litekeleze wajibu wake wa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa salama wakati wakinadi sera hizo. Tumeyakamilisha haya kwa ukamilifu jana, na leo tumeingia kwenye zoezi sasa ambalo kama ni maandalizi ya harusi basi ilikuwa ndo harusi yenyewe, kwamba tarehe ya leo 28 mwezi Agosti 2020 majira ya saa 1 vituo vilifunguliwa kwa ajili ya kuanza upigaji wa kura. Na katika vituo vyote ambavyo viko ndani ya manispaa zote tano zinazounda jiji hili la Dar es Salaam, sijapata matatizo makubwa yaliyotokea katika vituo hivyo. Wananchi wamejitokeza kwa wingi, wamekwenda kule, waliojiandikisha kwenye vituo vyao wamepokelewa na watumishi wa tume ambao walikuwa kwenye maeneo hayo, ambao wamewafanya wakakamilisha zoezi zima la upigaji wa kura. Na zoezi hilo limeisha saa 10 kamili alasiri hii. Na hadi kukamilika kwa zoezi hilo sina kesi ambayo naweza nikasema imefunguliwa uchaguzi, lakini pia sina mtu ambaye amejeruhiwa katika kipindi chote hicho. Lakini katika kipindi chote hiki cha uchaguzi na kampeni sijatumia hata bomu moja la kutuliza ghasia au lile la machozi kama lilivyozoeleka. Yote haya yamefanyika kwa sababu tulitembea pamoja kama wananchi wa Tanzania. Tulithamini amani ya nchi yetu, na ndiyo maana kila mmoja alitimiza wajibu wake, na pale mtu alipokosea tulimuita tukamrekebisha, na niwashukuru kwamba alikuwa wanarekebishika. Na tumemaliza salama tukiwa wote salama ndani ya jiji, jiji likiwa salama. Na yote haya sio kwa sababu tu jeshi la polisi limesimama peke yake, no. Niwashukuru waandishi wa habari, mmekuwa na mchango mkubwa sana. Nimshukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na viongozi wote wa vyombo ngazi hii ya kanda kwa namna ambavyo tumeshirikiana pamoja katika kipindi chote cha kampeni hata kumaliza leo upigaji wa kura. Yote haya yametokea kwa sababu ya kushirikiana. Tumeshirikiana vizuri na watu walifikia mahali wakatii bila kusubiri kushurutishwa. Maana kushurutishwa kuna gharama yake, lakini kwa vile walitii bila kusubiri kushurutishwa, ndio maana tumekamilisha zoezi hili tukiwa salama. Niseme tu kwamba zoezi bado linaendelea kwa sababu hii ni hatua moja ya upigaji wa kura, lakini saa hizi wameshajifungia ndani kwa ajili ya uhesabuji wa kura. Wakishamaliza, matokeo ya ngazi ya vituo yatatoka, lakini masanduku yale yatapelekwa maeneo ya majumuisho ambako majumuisho hayo yatafanya washindi ngazi.